Naam, mtazamaji wa Uzuri-Tv, nyuma yangu kama unavyoona ni bango la zahanati ya Manzese, kata hii ya Manzese. Lakini pia niko na mwenye Manzese yake bwana. Niko na mtu mwenye kata hii ya Manzese, huyu hapa, nataka tuzungumze naye kidogo. Bana, atatuambia mengi sana kuhusiana na kata yake hii ya Manzese. Mheshimiwa, heshima yako.
Oh, asante sana.
Naam.
Kwa jina ni ELIAM MAGAFU Manumbu, diwani wa kata ya Manzese.
Naam.
Kama ambavyo ndugu zangu waandishi wa habari mmefika hapa, umeona hali halisi kuanzia asubuhi ile saa 12:30 mpaka majira haya kwenda saa 11 kuelekea saa 12. Unaona watu walikuwa ni wengi sana, walikuwa ni wengi kwa sababu leo kulikuwa kunatolewa huduma bila malipo ya afya check. Kwa wananchi walikuwa wanaweza kupata huduma hii bila malipo yoyote yale, lakini kwa upande mwingine ni gharama imetumika. Mimi kama diwani, unapokuwa diwani unakuwa mwakilishi wa wananchi. Kwa nawakilisha wananchi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, lakini vivyo nawakilisha wananchi kama diwani wa kata hii kwenye baraza la madiwani la manispaa ya Ubungo.
Naam.
Lakini kubwa zaidi halmashauri inapokuwa imetuchagua kama wawakilishi wa wananchi, kwa maana kwamba tunapokuwa kwenye halmashauri kama wawakilishi wa wananchi, ni kuona tunaleta maendeleo, na maendeleo haya tunaleta kutokana na bajeti ambayo tumejiwekea sisi kama halmashauri na kama Manzese ambayo iko sehemu ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo, tunapata hapa pesa za maendeleo kutoka kwenye serikali kuu, lakini pia na mapato yetu ya ndani own source kutoka kwenye manispaa kwa ujumla.
Naam.
Lakini hiyo bajeti ukianza kuiangalia kuna wadau wa maendeleo. Sasa nje ya wawakilishi kwenye halmashauri na kwenye kamati ya maendeleo ya kata, lakini pia sasa nikaona nijiongeze kupitia kwenye kamati ya maendeleo hiyo hiyo kwamba tutafute wafadhili wa kuweza kutoa vipimo bila mwananchi kulipa gharama yote, lakini kwa upande mwingine gharama zinatumika.
Kabisa.
Niseme tu kwamba leo tulikuwa na wenzetu wa chama cha magonjwa ya sukari Tanzania ambao ni TDA, lakini tumekuwa nao kwenye kata hii zaidi ya miaka 7.
Naam.
Lakini kutokana na mahusiano hayo na wenyewe wameweza kutuletea na timu nyingine au timu zingine kuanzia mwaka jana. Kuanzia mwaka jana wametuletea watu wa Ocean Road, lakini pia wametuletea watu kutoka Lion Club.
Naam.
Na kwetu sasa nao wamekuwa kama sehemu ya marafiki wa kata ya Manzese.
Kabisa.
Kwa sababu watu wa Ocean Road wamekuja kupima kansa ya tezi dume kwa wanaume, lakini na kansa ya mlango wa kizazi kwa wanawake. Na vipimo vyote hivyo vilikuwa ni bila malipo. Unaona? Sasa mwananchi ananufaika kwa njia moja nyingine, hasa wananchi ambao hawana uwezo wa kuweza kupima vipimo hivi.
Kabisa.
Lakini utaona watu wa Lion Club wametuletea miwani, kwamba unachekiwa miwani alafu unafanya nini? Kama una matatizo unapewa miwani bure. Kuna miwani imekuja zaidi ya pisi 1000 iko hapa kwenye kata.
We.
Na ndio maana unaona kata hata zingine kutoka Mabibo, kutoka Makurumula, kutoka Sinza, kutoka Ubungo na kadhalika, mpaka hata kutoka huko Mbezi wamefika hapa kupata ile miwani, kwa sababu hii tiba haichagui. Aidha huko Manzese, lakini vile vile hata nje ya Manzese unapata huduma hii.
Huduma.
Kwa hiyo hao wametusaidia, lakini wenzetu ambao sasa wametuletea marafiki hawa kwa miaka miwili mfululizo ni hawa wa TDA, Chama cha Magonjwa ya Sukari Tanzania, chini ya mtendaji mkuu wao Profesa Kaushi Kiramaiya, ambaye amekuwa rafiki mkubwa wa kata ya Manzese kupitia kwa diwani ambaye anazungumza mimi.
Naam. Tanzania. Okay.
Kwa hiyo wenyewe hapo wamekuja kuangalia masuala ya kutoa elimu upande wa magonjwa ya sukari na kupimwa kiwango cha sukari mwilini, lakini pia na kupimwa pressure kwa watu wakoje na pressure zao mwilini pia.
Naam.
Hilo nalo wamelifanya. Kwa hiyo ukiona yote yale, mimi nasema tu kwamba kwenye kuchangia budget kwa maana ya wadau wa maendeleo leo na kesho, maana wapo leo tarehe 11 mpaka tarehe 12 kesho, basi takriban milioni zaidi ya 50 kwa zimetumika kwenye huduma hii.
Naam. Okay.
Lakini kwa mwananchi ni bila malipo, lakini ukiwa kwenye kibajeti kwenye halmashauri tayari pale itakuwa imeingia kwenye bajeti yetu kwamba ni sehemu ya bajeti ya kuleta maendeleo kwa wananchi kwa maana ya kujali afya zao kwa ujumla.
Imefanyika mwaka jana hii afya check.
Ndio.
Mwaka huu pia tumefanya leo siku ya kwanza, kesho tunafanya siku ya pili.
Ndio. Sawa.
Nataka unipe utofauti kati ya afya check ya mwaka jana na ya mwaka huu wa 2024 leo mwezi wa 9.
Ya, naona tofauti sio kubwa sana, lakini nimeona tu kwamba mwitikio wa watu ulikuwa ni mkubwa sana. Na hata ukiangalia pale kwenye sehemu ya macho, kumbe watu wengi wana shida ya macho na kupata miwani kuwa ni shida. Kwa hiyo tumeona hata kesho wataletwa wataalamu wa macho, leo walikuwa wawili. Tumesema kesho waongezwe angalau wafike watano, kwa sababu unaona msururu mkubwa wa wataalamu wa macho, wataalamu wa macho walikuwa wawili, lakini msururu wa wananchi walikuwa ni mkubwa zaidi. Mwitikio ulikuwa ni mkubwa.
Na miwani bado iko mingi sana. Kwa hiyo tumesema kwamba kesho tuongeze timu hiyo, lakini kama miwani itakuwa imeendelea kubaki hapa, basi sisi kama halmashauri sasa inabidi wataalamu hao wahamie kwenye kituo hiki, kwa maana kwenye zahanati ya Manzese, ili wananchi waendelee kupata huduma hii, kwa maana kupima macho na kupata miwani.
Wananchi wote ambao wenye matatizo ya macho mpaka kufika kesho, kila mmoja atakuwa na mawani yake.
Ndio. Ndio. Atakuwa na miwani wake na miwani vile vile, na naamini itabaki, na ikibaki itabaki hapa kwenye zahanati
Itapatikana hapa zahanati ya Manzese.
ya Manzese. Yeah.
Hongera sana na diwani.
Nakushukuruni sana. Karibuni sana.
Naona mikakati ni mizuri hii, tunaenda 2025, 24 tunaiacha. Mikakati pia ikoje kwenye swala la afya 2025?
Mikakati jinsi ilivyo kama unavyoona, hii zahanati ni zahanati ya serikali, kwa maana zahanati ya kata ya Manzese, lakini Manzese ni squatter. Kwa hiyo eneo la kupanua zahanati imeshindikana kwa sababu upande wa pili kuna mwekezaji ambaye alishaweka sehemu hiyo, hawezi tena kuuza hilo eneo. Kwa hiyo tumejiongeza kwenye mitaa minne, kwa maana mtaa Mferejini, mtaa Mnazi Mmoja, mtaa wa Mwembeni na Midizini, ukiwa unatenganishwa na kata hii kwenye barabara ya Morogoro Road. Kwenye upande huo hamna jengo lolote ambalo la taasisi ya serikali ambalo linatoa huduma kwa wananchi. Kwa kuona hilo, 2014 15 tulianza kununua kulipa fidia. Tukalipa fidia sehemu hiyo hapo. Na 2015 bahati mbaya Chama cha Mapinduzi hatukuwa na diwani hapa, alikuwa ametokea upinzani. Lakini akakuta jengo lipo na sio jengo, eneo lipo, lakini hakuweza kuendeleza. Mimi nilipokuja tena kwenye kipindi hichi nikasema kwa kuwa niliacha mimi ndio nilikuwa muasisi sasa wa kuasisi kuweza kulipa fidia ili tujenge zahanati ambayo itakwenda kuwa kituo cha afya kwa mara ya kwanza Manzese. Nikaona nilichukua na tayari tumeshalipa fidia ya majengo hayo. Kwa hiyo kiwanja kimekuwa ni kikubwa. Kwa hiyo ni matumaini yako, kwa sababu kwenye bajeti ipo mpaka kufikia mwezi wa 10 mwaka huu ujenzi utakuwa unaanza. Tunaanza kama zahanati, lakini michoro yake itakuwa inakwenda kuwa kituo cha afya kwa mara ya kwanza kwenye kata yetu ya Manzese. Na kufanya hili lote ni kuzingatia afya, kujali afya za watu. Tukiwa sasa tunakwenda sambamba, sio sambamba niseme, hadi tukiwa sasa sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Naona kama Mheshimiwa Rais ambavyo serikali imejenga vituo vingi, lakini sisi kama wasaidizi wako huko chini, basi tunasema kwamba lazima tuweze kufanya kazi hii, kwa maana ndo maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Naam.
Anataka kuona watu wanajali afya zao, anataka kuona vituo vya afya vinaongezeka, lakini na watu wanapata dawa kwenye mahospitali haya.
Naam.
Yote tunafanya chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Manzese imekuwa sana, umekuwa ni mji wa biashara, wawekezaji wengi. Kwa ufupi sana ningependa utudokeze hii ikoje? Naona Manzese imevamiwa sana na wawekezaji na kuwa kwa kasi sana. Ikoje hii Mheshimiwa Diwani?
Ni kweli Manzese kama unaona uwekezaji unakuwa mkubwa, mimi navyoangalia baadaye ya Kariakoo sasa hii Manzese utaona kwamba tutakuwa Kariakoo ya pili. Wanasema Kariakoo ndo Dubai ya hapa Tanzania.
Yes.
Lakini nje ya Dubai ya Tanzania nani ya Kariakoo sasa ni Manzese. Kwa hiyo wawekezaji wanakuja kwa wingi kabisa kuwekeza hapa, na hata watu ukianza kuona watu ambao hii Manzese ina watu wapatao kama 65,000 kwenda 70,000 hivi wakazi wa hapa wote kwa ujumla tupo kwa idadi hiyo.
Naam.
Lakini ikifika ile asubuhi, kwa sababu uwekezaji ni mkubwa, mpaka jioni watu wanakuwa wanaongezeka.
Okay.
Hawalali Manzese, wanafanya biashara Manzese. Kwa hiyo unaweza kukuta tunafika huenda 80,000 kwenda 90 wakiwa wanakuja kufanya biashara hapa. Lakini unaona wafanya biashara zao wanapanga biashara kando kando ya barabara. Kwenye bajeti ya 24 25 kwenye manispaa ya Ubungo tumeona kwamba sasa ni vema tukajenga kituo cha biashara kwa mara ya kwanza kwenye kata yetu ya Manzese kwenye mtaa wa Midizini.
Naam. Naam.
Na hiyo imepitishwa kwamba pale tutanunua, tutafidia majengo kwa maana majumba pale. Baada ya kufidia zile nyumba yataanza kujengwa yale mamolo ya kibiashara. Kwenda tuseme kwenda Machinga House kwa mara ya kwanza kwenye kata yetu, ili wafanya biashara hawa ndogo ndogo waweze kufanya biashara zao bila buguza.
Naam.
Lakini hata wafanya biashara wakubwa, kwa sababu kubwa biashara ndogo ndogo ndio inaibua hizi kubwa kwa ujumla. Wanatoka kwenye biashara ndogo ndogo kwa wafanya biashara wakubwa. Hao nao tumewajali. Kwa hiyo tegemea tu kwamba kwenye bajeti hiyo sasa hii ambayo tumeianza 24 25 ni kufidia eneo hilo la Midizini kuona linajengwa kituo cha biashara au kituo cha wafanyabiashara kwa mara ya kwanza kwenye kata yetu.
Una lipi la kuwaambia wananchi wako wa kata hii ya Manzese, hususan tupo kwenye kipindi cha mitihani pia ya taifa, lakini pia tupo kwenye kampeni hii ya afya check inayofanyika hapa kwenye zahanati ya Manzese?
Nizungumze mambo mawili. Mambo mawili, elimu. Elimu ni kitu kikubwa sana. Ili tuweze kufikia malengo ya maendeleo kwa ujumla, lazima watoto wetu wapate elimu. Na hata mahali ambapo huenda mtu mzima au mzazi hujapata elimu, elimu haina mwisho, lazima ongeze elimu. Kwa hiyo kipaumbele kikubwa ni elimu. Na mnapopata elimu mnapata mafanikio Kwenye taifa lolote lile kuweza kupata maendeleo.
Yes.
Tunaenda mitihani. Sasa mitihani niseme tu kwamba wazazi angalau watoto kabla hawajatoka nyumbani kwenda kwenye mitihani, basi kama kuna uji hapo unamkorogea, lakini pia unamwamsha mapema ili asije akachelewa kwenye chumba cha mitihani. Na naamini kwamba watafanya vizuri.
Kabisa.
Hilo moja. Lakini la pia nataka kulizungumza ni hii afya check, kwamba nitoe tu wito kwamba watu wajitokeze kwa siku ya kesho ili hii miwani iliyopo hapa waweze kila mtu ambaye ana matatizo ya macho aweze kupata miwani.
Naam. Naam.
Lakini vile vile tutegemee mambo makubwa yajayo kwenye kata yetu ya Manzese. Kwanza tayari kama diwani kupitia kwenye kamati ya maendeleo tumeweza kuzungumza wenzetu wa chama cha magonjwa ya sukari Tanzania na watu wa Lion Club na wengine kwamba tutafutie wafadhili angalau hapa Manzese sasa kuweza kupitia kwenye zahanati zetu za kituo kinachokuja kiwepo kituo cha kufanya utafiti au kutoa huduma ya vipimo vya magonjwa yasiyoambukiza ili watu wachukue hatua mapema au tahadhari mapema ya kuona afya zao zinaendaje. Kama kuna tatizo basi waweze kuchukua hatua kwamba ya kutibiwa au kupata ushauri mapema. Hiyo nalo tunalitegemea kulifanya kwenye kata yetu ya Manzese. Kwa maendeleo yanakuja ni mengi, ni makubwa. Kwa kipindi kifupi tu kijacho utaona kama Manzese itakuwa imebadilika. Lakini upande wa barabara tayari ukienda ng'ambo ya pili pale kuna barabara ambayo inaitwa Mlina Road ambayo inakwenda mpaka Mabibo katikati hapo tayari mkandarasi ameshaanza upembuzi yakinifu tayari barabara hiyo kuweza kuwekewa lami.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mkandarasi ameshapewa mkataba. Anachokifanya sasa ni kuona miundombinu ile ya maji asije wakati mwingine anaweka lami, kumbe miundombinu imepita kule chini, ndio akaja akawa ameharibu kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo la kwanza anachokifanya ni kuhamisha miundombinu ya umeme pamoja na maji, lakini tayari barabara kuwekewa lami. Lakini barabara zote tunazoziona humu ambazo unaona ni za kawaida, tayari wakandarasi wameshasaini mkataba kuweza kupitisha magreda na kuweza kuweka kifusi, barabara zikae kwenye level nzuri. Kwa hiyo tunakwenda vizuri,
Kwa hiyo muda wowote ya kuanzia sasa barabara zetu za mitaani maana yake zitakuwa ni
zitakuwa ni nzuri. Na tuseme tu kwamba zimeharibika kutokana na mvua za mwaka jana.
Naam.
Mwaka jana mvua zilikuwa ni nyingi, kwa ndio maana barabara zimekuwa hivyo. Lakini sisi kama halmashauri kwa ujumla au sisi kama kata kupitia kwenye halmashauri yetu tayari fedha zimeshaletwa kwenye kata na mkandarasi ameshapatikana. Kwa sasa hivi ni kuanza kurekebisha barabara hizi.
Okay. Mheshimiwa Diwani Manumbu, mimi nikushukuru sana kwa time yako siku ya leo ya kwanza ya afya check hapa zahanati ya Manzese kwenye kata yako hii ya Manzese pia.
Mimi niseme tu karibuni sana kesho ili muweze tena kuwa interview watakao wamekuja na huduma inaendeleaje na watu wameitikia vipi.
Naam.
Kwa sababu huduma kama zitakuwa zinatolewa, mimi kama diwani, kama mwakilishi, basi nazungumza tena kwa njia moja au nyingine, na mimi kupitia kwenye kamati ya maendeleo na madiwani wenzangu na wenye viti wa serikali za mitaa, tumeweza kutafuta hawa watu ambao wamekuja kutoa huduma hii hapa.
Naam.
Kwa hiyo sasa upande wa pili ni kuwauliza wananchi wameipokeaje, na mimi naamini wameipokea vizuri.
Wamepokea.
Watu walikuwa na furaha kubwa.
Ya, sawa.
Na nikwambie tu kwenye hili tunaweza kujinasi kwamba wa serikali za mitaa wananchi kama tunafanya hivi, sisi tuna mitaa 10 hapa na kuna wenye viti wa serikali ya mitaa 10 wa CCM.
Naam. Ya, kabisa.
Mimi kwa huduma ambazo tunaendelea nazo hizi na mwitikio wa wananchi hawa, tunakwenda kushinda tena bila matatizo.
2025.
2025 bado haijafika, na mimi ndio diwani hapa.
Naam.
Kazi kubwa iliyopo mbele yangu ni kuhakikisha ambayo yote ambayo kwa nimeahidi kuyatekeleza, lakini ikifika muda basi kupitia kwenye chama chetu kitaona ni nani ambaye atasimamisha bendera ya kugombea nafasi ya udiwani, kwa sababu tunafuata misingi ya chama.
Naam. Naam. Kwa tunafuata misingi ya chama ambavyo itaelekeza.
Inaelekeza vizuri kwamba baada na muda ukifika basi watu watajitokeza kuomba nafasi hiyo kupitia kwanza kwenye chama, kwamba kwenye kura ya maoni. Basi kura ya maoni baadaye, haya ni maoni tu, basi chama kitakaa alafu kitatuletea mgombea ambaye atakuwa wanaona kwamba anafaa sasa kupeperusha bendera hii.
Naam, bwana mtazamaji, ni diwani huyo Manumbu, mheshimiwa wetu kabisa kutokea kata hii ya Manzese. Anafanya mambo mazuri mengi tunayafahamu, lakini pia anamwakilisha vyema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uchapakazi wake. Tunaona kabisa mambo yanakwenda, barabara zipo kwenye mipango, lakini pia leo tulikuwepo hapa kwa swala zima la afya check kwenye zahanati ya Manzese kwenye kata hii ya Manzese. Sisi hatuna la ziada kutokea hapa zahanati ya Manzese kwenye kata hii ya Manzese, mtaa wa Tupendane. Uzuri-Tv kila siku kila wakati bado tupo kwa ajili yako. Asante kwa time yako.
Nashukuru sana, karibuni sana kesho.